Mmoja mmoja unatombana au
Tukane mmoja mmoja tumfanyaje, tukamtukana vipi?
Vizuri. Makahaba nyie.
mmoja mmoja unatombana.
Wapiraji nyie, mmoja mmoja hiyo
Sauti vipi nao?
Eh, kwa sababu wahamiaji ati.
pigia kura, pigia kura mmoja mmoja.
Tukikomboa nchi,
Tulia nyie.
Mkundu wenyewe una.
Jamani,
tukikomboa nchi hakuna
Tulia
muona habari anavyotaka
kuvunja
kuingie.
kuzungumza
muungano. Hatutavunja muungano mpaka tuwapelekee moto wa Zanzibar. Hatutavunja muungano, yaani tukikomboa nchi hatutavunja
Mpaka umeme ukatike, hatuvunji
Mtupelekea moto
muungano
muungano
gani?
mpaka tuwapelekee
mpaka mpelekee juu ya
Mliposusia
moto,
bahari kumamayo.
mabomu matoa mabomu mtatoa
Mtatembea
tutawaondosha kama South
mabomu.
juu ya bahari nyie,
Africa wanavyofanya.
Huyo mnuka vumba huyo,
mtatembea juu ya bahari na mizigo yenu
Tutawatembea juu ya baharini,
mnuka vumba huyo,
tukiwapitisha kwenye matako yenu, tutapitisha vizinga vya moto,
hakuna kuondoka, hatutavunja
mnuka vumba
Oya, wabara roho
muungano.
mtatembea juu ya
mbaya
huyo, ana
bahari
Mnataka
hao.
makinda ya
kumamayo.
tuwavunjishie sisi?
ndege.
Si mnataka tuwape bypass
Ah,
Wazanzibari hawana afya,
tuvunje muungano? Mnataka
wabara roho mbaya.
wanakula michukuchuku
tukomboe nchi tupate urais
Nakusikia Maliki.
kila siku, nyanya mpaka zitoke
wa kutembea?
Nakusikia Maliki.
Nakwambia wewe
Tanganyika.
Hamtapambana mpaka tutahakikisha
walikuletea ukahaba, ukahaba Zanzibar,
Yaani
nyinyi
ukahaba
Wazanzibari mpaka wale
tumewanyoosha.
kuja kusaga mpaka Watanganyika kumamayo.
rosti, nyanya wanategemea zitoke Tanganyika kumanina.
Kwani ukahaba kwani uko 3,000 3,000 tu kwani uongo?
Ukahaba umetokea Zanzibar huko na upiraji Zanzibar huko.
Tukikomboa nchi hamna kuvunja muungano.
Huko nyewe ndo mnaipiraji maana
Mmesikia nyinyi?
Muungano
Wanatuambia sie
matako yenu yamelegea
hauvunjwi.
machogo, bora sisi
Hatutavunja muungano kirahisi,
legea mpaka mapozi yamelegea,
machogo kuliko wao na vichwa vyao vya kitaira.
haiwezekani tukomboe nchi tuvuje jasho, nyie
hamfanyi kazi. Mnawategemea
Bora sisi machogo
mfanye
Watanganyika, leo hii
kuliko
wakomboa nchi.
mnawafukuza Watanganyika, hamuoni haya nyie?
nyinyi vichwa vyenu kama mataira, mataira hao.
Ah, kwa sababu mtakiwa na chogo
Hamuoni haya?
Hatutavunja muungano,
sisi chogo.
Wazanzibari
Mnakuja
hatutavunja muungano
matahira,
kuchukua nguo kutoka Tanganyika,
bila nyinyi kuwapelekea moto.
matahira Wazanzibari.
hamuoni haya? Bado mnawasema
Bora sisi
Hatutavunja muungano bila
Watanganyika kumanyina zenu.
machogo tuna akili kuliko nyinyi
kupelekewa moto wa Zanzibar.
Oya, sisi hivyo mkitukana sisi
mataira.
Mtawaingia kumamayo.
tunafurahi hivyo.
Sauti yangu
Mataira hao,
Maliki,
mtaisikia.
Sisi ndio tunafurahi kwa
Na
Maliki,
sababu
Itaingia Tanganyika
kiongozi tutakayemuweka
Maliki,
miaka yetu sisi
kumamayo.
atafuata
tunatukana mlikuwa
Tutawasagalia nyinyi, mtatembea juu ya maji.
mataira hao
mupo, nyinyi mlikuwa mnanyamaza kimya, sasa nyinyi tukalipo.
Maliki anaongea mmoja
na vibichwa vyao,
Sasa mkitukana
mmoja.
Juu ya
vibichwa vya
sisi
maji,
kitaira,
tunafurahi.
kunyooshwa.
mtatembea juu ya maji kitawalamba.
Huyo Samia na mtu wenu ambaye mnamtetea, tutahakikisha tukikomboa nchi Zanzibar hakuna
Au
Aha.
vitaira
kuvunja muungano.
baba,
hivyo na vibichwa vyao vya kitaira
Haiwezekani sisi tupambanie kupambania
Ukomboe nchi oya. Baba, Hebu jambo.
havina akili,
baba,
Tanganyika, nyinyi tuwape ukombozi
Nchi gani mkomboe?
havina
wa
nasikia mtaka
akili.
Zanzibar kirahisi.
kuandamana
Hamnaga akili na ndio
Andamaneni
Muungano
waongo hao.
maana
mkomboe sisi tena.
hauvunjwi,
mliuliwa kama mizoga, ndio
We,
Saba saba
maana sisi
hivyo
muungano
tunaambia
mkiandamana tu
hauvunjwi. Nyinyi mpaka
hatujarudi nyuma, nyie
tunasikiliza
mpelekewe moto.
mliuliwa kama mizoga.
mfika wapi?
Bomu moja
Samia
Vitaira hivyo,
Kwa sababu nyie mara nyie wizi nyie
kichwa chetu
mtaka
Samia
kinakufa mbwa nyie,
kuandamana.
mkiandamana tu mnataka muibe
akishatoka hakuna
vitaira hivyo.
mnashindana na watu milioni 70,
Samia hamtaki.
hatutavunja muungano kirahisi.
mtatuweza wapi?
Haiwezekani sisi
Nyie mara
We
Hamtaki Samia anasema.
tupambanie nchi kitambo
mnafanya kwa sababu mnafanya kuandamana.
Mtatuweza wapi na kichwa chenu hicho?
Malikundu,
tuuliwe,
Hivyo mkiandamana
Bomu moja linatuangusha wote.
Malikundu, mara ya mwisho kula mchuzi wa rosti lini ndugu yangu?
msichome sheli. Hivyo mkiandamana
Tunauawa sisi,
Hawa
msichome sheli.
mnasema Samia hajaua,
Malikundu,
Tuwaletee bomu
wanasema kama
Samia
Maduka ya watu
jana
hajaua, Samia
Malikundu,
msiyachome.
hajaua,
mbwa nyie.
Sabasaba tunatoka,
Samia hajaua,
wafanye vipi jinsi wanaweza kuandamana?
Mkifanya vurugu,
Samia hajaua, si Samia
Sabasaba tunatoka.
nachezea vichapo kama
Wanapeana yani kama wanapeana mili
hajaua. Nyinyi
kawaida.
yani.
hamtaipata Zanzibar mpaka muipate.
Ah, hii si nini ni TikTok.
Yaani muungano haufi mpaka tuwatie vidole vya matako.
Malikundu, mwisho kula mchuzi wa rosti
Eh?
Muungano haufi mpaka mtembee juu ya maji kumamayo,
lini? Maana kilimo cha nyanya hamna.
Ah, ujinga mkubwa wanaofanya wao.
mtatambaa kwenye maji.
Oya, hivyo mkiandamana msije mkaiba, kwa sababu nyie mnataka muandamane, mnataka nyie
Eh? Nawaambia sikiliza.
Uilima
muibe.
Hawa wanataka tuandamane tu
wewe uliibiwa wewe,
Na hamna
hao.
wewe
kuandamana, nyie
Kisiwa kile bila
uliibiwa,
Wewe
wizi.
uliibiwa, wewe uliibiwa.
uliibiwa wewe au ulipoteza mabuzi yako
Mnataka muibiane tu.
Sasa huko kuandamana
kuja kuyatafuta
Ulipoteza nini
kwenu msije
Tanganyika
wewe?
tukikomboa
Uliibiwa wewe?
kumamayo.
mkaiba, kwa sababu mnataka mfanye kuandamana.
Tanganyika yetu, nyinyi
Umepoteza
Alafu nyie
Zanzibar
Sasa najua
mabuzi umekuja kuyatafutia
mnajua hapo mnakaa
dhuluma
Tanganyika
sana.
Ulipoteza
Tanganyika
uliibiwa
Nyie
mabuzi
ya
sita
mwenyewe,
wewe.
moja mbili nyie waibaji nyie.
walikushika bega
Tutawakumbusha yote mnayoyasema.
eh? Wewe uliibiwa
Hivyo
Tunaambiaje?
mwanetu,
mkiandamana, alafu
Tukikomboa nchi,
Kahaba machoko nyie.
hivyo mkiandamana
Samia tukamwondoa
ndio maana tunasikia
msije
Hii kwa account
madarakani,
mkaiba, kwa sababu hamna
chogo.
inaenda kwa account.
hatutavunja
Sasa mimi hii sio account
kuandamana, mnataka muibe.
muungano,
yangu sasa.
Sasa hivyo mkiandamana muandamane, lakini msije mkaiba, msifanye vurugu.
tutaendeleza muungano mpaka tuwanyooshe, tuhakikishe tuweke vipengele
Ah ah, yani
Wewe tuibe mkundu wako wewe.
Kuiba kuna mali zako kule, kuna mali zako uloziweka,
Uliona Tanganyika ni waizi wanyamba mfanyikazi tuibe mkundu wako.
hii sio namba, nilotumia hii. Yaani imeunga nini kwa sio kwa namba nilotumia.
kuna mali zako uloziweka,
Tuambia tuibe mkundu
Ah, bara
uliibiwa wewe.
wako.
acheni
okay.
Unafikiri sisi ni
Oya, nyie
tutaptapu sisi
waizi kama Samia?
pesa akili
tutaptapu
Samia jambazi.
sio bure.
tutaptapu nyie hapa chini,
Samia linaiba vitu Tanganyika linapeleka Zanzibar kumamayo.
Manyoko,
Samia jambazi
Mkosi huyo.
katoeni vibanda vyenu vya urojo mapema
Kaiba nini? Kaiba nini?
kahaba,
sana,
Oya, oya, nyinyi mnaongea sana.
msagaji linaiba vitu Tanganyika linapelekea Zanzibar.
katoeni vibanda vyenu vya urojo mapema sana, katoeni vibanda vyenu vya urojo,
Maliki waachie wakaandamane. Maliki waachie wakaandamane.
Oya, naambia wasije wakaiba kwa sababu
katoeni vibanda vyenu vya urojo.
Tutaandamana na tutaikomboa nchi inshallah, inshallah, inshallah tutakomboa nchi, lakini
wao wajifanya kuandamana kumbe wanataka waibe. Mkiiba tu za miguu.
So
tukikomboa tuhabadisha
Sasa wewe maneno ya hifadhi, wewe hifadhi,
inshallah, inshallah.
hatutakubali kuvunja muungano
tukikomboa nchi yetu
Komboeni
kirahisi mpaka
Mna roho mbaya
nchi, nchi gani mkomboe
So inshallah.
zilizokithiri, roho mbaya mpaka mnaamua
tuhakikisha Zanzibar mnaitembea
Sio inshallah.
kujionyesha
jasho na damu.
maroho mbaya mpaka ya
Ni inshallah.
Huyo Samia wenu ndo
Mna kwetu
mako.
Ni
atatutambua
mnaishi huduma
inshallah, ni inshallah.
Mnaanza wapi?
mahospitali mnapata, mnazaliana kama mbwa vile na mnapokelewa hospitali.
Asubuhi, mchana, jioni.
Leo hii mnatuambia sisi eti yo vibali
Umeona mtutukana,
M
Kwani nyinyi tarehe
Mnakusubirieni
Ukubali
7 inahusu nini
muandamane,
mnaosapoti sasa hivi,
mbwa nyinyi? Tarehe 7 inahusu
ila
tunawaambia hivi,
nini?
Maandamana ndio mbona nasema
mkiiba,
tutahakikisha
Tarehe 7 wewe
mkifanya
Tanganyika
mnaandamana,
vurugu,
umeibiwa, wewe uliibiwa,
tunaikomboa
mnaandamana maandamano ya
mkijifanya
Zanzibar
wewe
kumnunua Samia.
wazimu,
tunaitawala.
uliibiwa, wewe uliibiwa.
mnachezea kichapo kama
Hiyo
Wewe Maliki
kawaida.
Wewe
Zanzibar yenu
Mkundu wewe.
uliibiwa?
hamtaipata
Wewe Maliki
Wewe
kirahisi, hiyo
Mkundu wewe uliibiwa.
uliibiwa?
pumbavu
Mbona ujibu swali?
Mimi nitukane,
Uliibiwa?
Nawaambia hivi,
mimi nitukane.
Maliki Mkundu wewe
Watakufa sana,
Uliibiwa?
uliibiwa,
hamtaipata
Hebu kaza
uliibiwa.
Zanzibar kirahisi,
sauti, mtoto wa kiume wewe unalegeza sauti, ndio maana
Eh?
Sasa mimi sio nitukane
mnapigwa.
hamtaipata
sasa.
Kaza sauti.
Zanzibar kirahisi. Mimi nawaambia hivi, nyinyi si mnasema Samia
Kaza sauti, mtoto wa kiume wewe unalegeza sauti, ndio maana
watakufa sana,
hajaua.
mnapigwa.
Ndio.
Wewe Yesu umerudi unasema Samia hajaua, si ndio?
watakufa sana,
Kazi yenu ufiraji tu mnajua, na usagaji,
Yesu umerudi unasema Samia hajaua, si
Oya, sasa tumjibu
ufiraji na
ndio?
nani? Tumjibu nani?
usagaji na kukaa vigengeni
Mnasema
watakufa
tu vijana
tunamchukia
sana,
mstaarabu.
Samia, tunamchukia
Oya,
Mnajua lipi nyie?
Samia kwa ajili ya Uzanzibari wake, si ndio?
watakufa sana.
kombana, kombana.
Samia muuaji, kamuua Magufuli,
Mwinyi alikuwa ni wa wapi?
Nyamaza, mpishe mmoja
muuaji.
Mwinyi alikuwa wa wapi?
atukane, alafu baadaye tuendelea kutukana.
Mwinyi umesema amezikwa Zanzibar, alikuwa Mzanzibari. Kwa nini tusimchukie Mwinyi? Kwa nini tumchukie Samia?
Kunywa maji kwanza.
Ikiwa Mwinyi naye ni Mzanzibari, tunawaambia
Wewe peleka maguzi huko, umesikia tuna kiu ya maji.
Mwinyi
tukikomboa hii
Mwinyi kosi kasema
Mzanzibari.
Tanganyika hatutawapa nyie Zanzibar kirahisi mpaka mnyooshwe mikundu.
Mkuranga wewe. Mtamchukiaje sasa mtu asema Mkuranga?
Mwinyi ni Mzanzibari.
Yaani mtahakikisha Zanzibar
Mwinyi ni Mzanzibari.
Wewe
inakombolewa
Wewe kuna nina
waache hao
mnamwaga damu.
zako. Kwao.
wanatafuta vizinga vya mikundu hao, hawajui
Kwao sikasema Mkuranga wewe.
Tutahakikisha na nyinyi mnamwaga
Tanganyika hao.
Kwani hujasoma?
damu, tutahakikisha na nyinyi
Natafuta vizinga vya mikundu
Nyinyi hamsomi, nyinyi hamsomi, mnakuwa
mnamwaga damu ili kuikomboa Tanganyika kutoka kwetu.
Na Uzanzibari anao.
mihemko huko.
Ugomvi leo.
Na ndio maana mnauliwa kama makuku, alafu
Endelezeni chuki
Sisi
yanashindwa
mnazoziendeleza,
hatushuki.
kujitetea.
endelezeni, lakini malipo
Nyie
Povu moja
yake
tukaneni,
tu hapo
mtayapata.
tuko na nyinyi.
mmesambaratishwa wote.
Kama tukaa tukaneni, sisi hapa hatushuki wala mtushushe.
Shuka, ondoka, mshushe huyo, mshushe huyo,
Tulia hapo hapo.
Ah,
Hatuwashushi,
shuka chini.
we. Hebu tulia huko.
tutashuka wenyewe, hatuwashushi, ila tunachowaambia kwamba Zanzibar tukikomboa nchi tutahakikisha nyinyi Zanzibar mnaikomboa nyinyi kwa damu, tutahakikisha vichwa vyenu halali yetu, kwa sababu nyinyi mnacheka, mnafurahia, mnasema Samia hajaua.
Ah, kumaliza zenu. Hebu kajaze.
Kumanina mwenyewe mbwa hiyo, kumanina kamwambia Samia.
Sasa tutawakumbusha kwamba Samia kaua, kafanya yote hayo, tutahakikisha hiyo Zanzibar hamuikomboi kiurahisi, na
Kumanina zake Samia, kumwambia Samia kaaba. Samia muuaji.
Ah, mtajua
Samia muuaji.
Samia lazima ataondoka madarakani.
wenyewe bwana eh.
Si mnasema
Samia arudi Zanzibar
Bwana nyinyi mtajua wenyewe.
tunamchukia kwa sababu ni Mzanzibar, na majibu mtayapata.
aje kuwasaga wa Zanzibar, asitusagie sisi wa Tanganyika. Akasagie Zanzibar huko.
Majibu atayapata, majibu atayapata, atajua Tanganyika ni kwa nini aliwatawala.
Pole.
Ukaaba tu kazi ya kula
Sisi hatuwatawaliki
Nyinyi
maurojo tu matoto ya
popote.
Watanganyika wa Tanzania.
kiume, hebu kazeni, kaza pungu
Si mnasema jana lenu
Kama
wewe.
baya nyie, hamjitaki Tanganyika.
Mkapa aliwaua, mlichukua hatua
Kaza pungu wewe, kaza
Tie vyote
gani? Kama Mkapa aliwaua,
pungu, unaongea lele lele lele,
Watanzania na
mlichukua hatua gani?
kaza
Watanganyika,
Ongeeni moja
pungu.
tie vyote.
moja, ongeeni moja moja, tuelewane, ongeeni moja moja.
Vipi? Shida iko wapi kwani?
Ah, bwana hao wache wazungumze wote, wote wazungumze.
Nawauliza wewe Malikundu wewe, nani
Mali Mkundu huyu, Mali Mkundu.
Eh.
Mkapa
Wewe ongea point,
Eh.
alipowaua mlichukua
ongea ueleweke.
Anaitika wewe ni Malikundu.
hatua gani?
Ongea point ueleweke.
Wewe Malikundu, Mkapa
Na ndio maana Zanzibar hajulikani
Oh.
Wewe
mwanamke nani,
alipowaua,
tuongee point.
Mimi nitukane.
hajulikani mwanaume nani.
mlichukua hatua gani?
Wote wako sawa sawa sawa.
Mkapa alipowaua mlichukua hatua gani?
Mimi sijachukua hatua
Mtoto wa kiume
Wala uroje, mbona mmekuja
yoyote.
mpaka wa kike
Mlichukua hatua kama
kutuharibia
wote wako
zenu?
mazingira hapa nyinyi?
sawa.
Mlitaka tu wapambanie sisi? Nyinyi hatukuwazomea, hatukuwafanya chochote,
Eh?
Mbona mmekuja kutuharibia mazingira nyinyi wala uroje?
hatukufurahishwa na hivyo vifo, lakini leo hii mnasema sisi tulifurahia vifo vya Zanzibar.
Ah, wewe tulia dada zako, unaongea na dada zako, tulia mtoto wa kiume.
Nyinyi Mkapa alipowaua, mlichukua hatua
Yaani nimekuachieni hao dada zangu muongee nao kwa sababu ni nyinyi
Naongea na
gani?
madada, ndio maana nimekuachia.
dada zako, tulia.
Wewe mwanaume toka lini
Tulia, naongea sawa dada zako na
Mkapa
kuongea na mwanamke?
jazba.
alipowaua mlichukua hatua gani?
Tulia tuwashushe jazba kwanza.
Nyamaza basi, mwanaume inabidi kupiga kelele.
Mkapa nimechukia kwa sababu wewe umesema Samia hajaua.
Ah, tulia, hebu tulia.
Samia limeua na linazidi kuua.
Sasa mpaka wanaume mkuachia unaongea na wanawake, wewe uone aibu.
Mnasema Samia tunamchukia kwa ajili ya Uzanzibari.
Ndio maana yake ndio mwanamume rafiki yake kuongea na wanawake ati.
Mwinyi sio Mzanzibari.
Sasa mwanaume kuna
Ah.
Mwinyi sio Mzanzibari.
mwanaume atakafanya nini sasa mimi nawe?
Mwinyi sio Mzanzibari. Kwa nini mseme Samia
Nendeni Dubai mkafanye
Kichoko, ili
tunamchukia kwa sababu ya
kazi za ndani.
choko lazima libishane na watoto wa kike.
Uzanzibari wake? Limeua, mnasingizia anaua, mnamsingizia kwa
Tuendelee eh?
Mwanamume mwenye akili zake hawezi
sababu ni Mzanzibari.
Huyu kashakuwa
kubishana na watoto wa kike.
Bwana hebu tulia, mimi
dole la matako, ndio
Mwanamume
mtochoko
maana
rijali hawezi
mtochoko mtochoko.
anataka kubishana na sisi.
kubishana na watoto wa kike.
Dole la matako
Machoko ndo wanakuja
Mkapa
Wenzetu.
kubishana
lishakuingia hapo, mkundu
alipoua mlichukua hatua
na watoto wa kike.
unapita pita.
gani?
Sawa. Nyie
Mkapa
Chokola Zanzibar
choko,
Hapo mkundu
alipoua mlichukua hatua
tumeshiba wote.
wako
sawa.
gani?
Nishashiba na boflo.
unapita pita, ndio maana unataka kubishana na sisi.
Kanye, hebu tayarishe.
Kweli sisi wa sawa, tuendelee. Wewe endelea
Kasafishe gundu hilo
Mkapa
kutukana.
limejaa shawa.
alipoua mlichukua hatua gani?
Safishe mkundu kwanza uje hapa.
Mkapa alipoua mlichukua hatua gani?
Eh?
Ndio maana Wazanzibar mikundu yetu
Mkapa alipowaua nyinyi mlichukua hatua gani?
Kombana jamani. Halo, Saudi Arabia
inapiga chafya, maana iko
Ah, wewe
nyamaza
wazi.
waache, usiwaguse, usiwaguse, waache, waache, waache.
kidogo. Kombana Sister Saudi Arabia nyamaza kidogo na Kombana nyamaza kidogo.
Aya, mzalendo naona anataka kuongea. We Mali Mkundu tulia kwanza, mute.
Nyamazeni. Nyamazeni.
Mali Mkundu, tuliza mkundu live uingie.
We brother, we nyamaza naye.
Karibu.
Iko hivi, iko hivi, asante.
Ehe.
Iko hivi. Kinye issue ya kiintelijensia CCM wanacheza gemu moja. Wanacheza gemu gani? Wanacheza gemu la kuhamisha upepo wa tarehe 7 mwezi wa 7. Kuna watu tayari wameshalipwa.
Hakuna hiyo, hakuhamishwi kitu chochote.
Na nisikilizeni, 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 nisikilizeni.
Napinga na kataa kabisa.
Nasema hivyo, nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni.
Kombana kwanza, nyamaza.
Nasema hivyo kwa maana hiyo tayari imeshapimwa kwenye swala la kiintelijensia kwamba iko verified upepo uliokuwepo, na hivi karibuni Zanzibar wataanza kutoa maneno makali ya kuletwa huku ili mradi focus. Imagine muda tulioongea hapa tumepoteza vitu vingapi. Kwa hiyo hii sasa hivi ni trick na tujiandae, kuna maneno magumu yatakuja.
Hakuna tulichopoteza kakangu. Hao wanatutia hasira, tunachoona wanatutia hasira. Hakuna tulichopoteza, bali wanatutia hasira ili
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni,
Sasa kwenye kupoteza msituambie, kwa sababu tunajua tuna maandamano ya Sabasaba na mabango yanajieleza.
kuchochewa moto. Hakuna anayetuondoa kwenye focus sisi, hakuna kwanza ndo
Hatujapoteza chochote.
nisikilizeni,
Wazanzibar
wanatuchochea sisi, tunaona ndo
nisikilizeni,
wametuchokonoa, dawa iwaingie.
manufaa.
Unasikia mzalendo,
ni kweli, nisikilizeni,
Hakuna aliyetutoa.
kuwakemea tutawakemea.
nisikilizeni,
Mzalendo sikiliza, kuwakemea tutawakemea, alafu na Sabasaba
ni kweli mnachokisema. Ehe,
Tunapiga miguu yote, tunapiga miguu yote, hakuna anayetutoa kwenye focus.
tunaipush.
Kwanza anatuchochea hasira.
nisikilizeni.
Tarehe 7 iko pale pale.
Ya sasa tunachotakia kukifanya kinavyokuja, tuhakikishe hatutoki kwenye mudi, ila tunapata hasira. Hicho ndo tunatakiwa tukifanye. Lazima tujue tupo kwenye kipindi gani. Kwa kama wakitupiga mshale moja, tuhakikishe tunarudisha mishale miwili. Hicho ndo tunatakiwa, lakini issue iliyokuwa hivyo ni plani iko hivyo, na hivi karibuni kuna maneno yanakuja zaidi, na hivi karibuni kuna vitendo vitakuja zaidi. Kwa tujiandae kwa hilo, ili mradi tu watutie hasira na watutoe kwenye focus, tusizungumze swala tarehe 7, tusizungumze swala la Lissu, tuzungumze swala wanachotufanya. Kwa hiyo tulielewe hilo, tusije tukatoka. Hayo ni masuala ambayo yako nyeti, yanachezwa kiakili siku zote, hivi
Mzalendo hatutoki, tunapiga umo umo kote kote.
Mzalendo, ngoja
vitu vinachezwa kwa akili.
Hujatusikia sisi tunapiga miguu yote tena,
nikwambie kitu.
Sasa ndo tunatakiwa tukae
tunataka
Yote kote kote
hivyo,
Wazanzibar wapande hapa, tunachotaka
tunachokonoa.
Sikiliza nikwambie,
Wazanzibar wapande hapa.
Anavyokuja mtu tu ndo tunavyompokea.
unajua tumemaliza tangu mwaka jana tuko tunawaambia Wazanzibari, Wazanzibari sisi hatuna chuki na nyinyi. Huu muungano jinsi nyinyi kila siku tunawaambia kutoka kwenye mioyo yetu kwamba huu muungano jinsi nyinyi hamuuelewi hauna faida kwenu, na sisi ndio hivyo hivyo. Adui yetu hapa ni CCM na hawa viongozi haramu, tupambane tuwatoe hao.
ndio
Majibu yao hakuna. Nyie hamumtaki Masamia kwa sababu Zanzibari, hamumtaki Masamia sababu Zanzibari. Tumewaambia wewe sio hivyo, hawaelewi kumanyoko hawa. Leo hii mpaka wenyewe wanaamua kufunguka romba zao wanaziweka wazi.
hawezi akaelewa, ni hawezi akaelewa kwa
Kwa hiyo sasa hivi shari bin shari,
Tofauti wenyewe wana
sababu
adui bin adui.
mapupu ya kijani.
Sisi maandamano yetu hawa kumanyoko wa Kizanzibari wenye roho mbaya zao hawayazuii. Sisi tunasonga mbele na wao pia tunakula nao sahani moja, kumamake kama mbwai mbwai ubaya uwela, tutajua mbele. Lakini eti kusema natutoa kwenye focus, kwenye focus hatutoki.
Bunge linapanda juu linauliza Samia kaua nini? Kwani huyo Samia ashaua?
Tarehe ya 7 tuko, yani tuko vile vile.
Yaani mnakuja kutuuliza Samia kaua nini na dunia nzima inajua Samia kaua.
Mtu anakuja hapa anauliza eti kaua nani, kumaanina.
Kwa hiyo nyewe Wazanzibar hamjui kama Samia kaua, nyewe hamjui. Eti sasa huyo Samia
Yaani mtu anakuja hapa kabisa
Na
anatuogopea, ameua nini?
anauliza kaua nani? Kuma la mamako wewe unauliza kaua nani?
Kaua mkundu.
mzalendo na pia mzalendo, nataka nimwambie, samahani kidogo, nataka nikwambie mzalendo kwamba sisi hatuwezi kutoka kwenye focus, hatuwezi kutoka kwenye focus na hatuwezi kutolewa kwenye focus na mtu yeyote.
na tuendelee.
Na mtu yeyote au kiongozi yeyote akileta tamko lake la kijinga, tutapita nalo na kwenye focus tutabaki hapo hapo.
Naye juu.
Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie mzalendo, haya matamshi yanayotamkwa kutoka huko kwa Wazanzibari, viongozi wa Zanzibari, sio kwamba wanakurupuka kuja kutamka hivyo vitu, utakuwa wanavijenga chini kwa chini, alafu baadaye wanamtuma mtu aje atamke. Alafu sisi tusipokiongelea hiki kitu au kukipinga, itakuwa ni kweli Watanganyika wenzetu huko Zanzibar watanyanyasika. Sio kwamba hata kama ikiwa ni kiki, wataangalia upepo. Je, Watanganyika wanakichukuliaje hiki? Watachukua kama tutakavyokichukulia sisi. Kama tungekaa kimya kuhusu Watanganyika huko Zanzibar wasipate matibabu, tukakaa kimya au tukakishangilia, na kweli Watanganyika wenzetu kule watanyanyasika, hawatapata matibabu, watakufa huko Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi kwa nini amekuja tena kukanusha kauli yake? Kwa sababu ameona sisi tumempinga kauli yake, ndio maana katoka kuja kukanusha, kusema kwamba yeye hakuwa anaongea kwa ajili ya Watanganyika. Lakini tungekaa tukaendelea kukishabikia hiki kitu, hata kama ni kiki, iko kitu kingepitishwa na hawa CCM. Kumbukeni hawa Zanzibar na huyo mama yao malaya mkuu, hatupendi sisi Tanganyika, anataka kila kitu awapendelee Wazanzibari. Kwa hiyo haya matamko wanayoyatamka haya si kwamba ni kiki, ni kuja Upepo wa Watanganyika watasemaje? Leo watakuja na tamko Watanganyika wasitibiwe, tutashangilia, hawatatibiwa kweli. Kesho watakuja na tamko tena lingine, tutalishangilia. Mwisho wa siku sisi Watanganyika tutakuwa ni kama mateka, tutarudi kwenye ukoloni ule wa mwanzo, tutakuwa watumwa chini ya Waafrika wenzetu ambao ni Watanganyika, Wazanzibari. Tutakuwa tunatumikishwa na Wazanzibari kwa sababu tutashindwa kuwa tunakemea hivi vitu ambavyo vinatokeza kwa Wazanzibari. Hivi polepole ndo vinaanzaga, mmoja atatokea atatamka hivi, mwingine atatokeza atatamka hivi, sisi tutakuwa tunakaa kimya. Mwisho wa siku watatuita sisi mambumbumbu kama wanavyotuita sasa hivi. Kwa nini sasa hivi sisi Watanganyika tunaambiwa ni wapole? Kwa sababu vitendo vinavyotokea vya ajabu tunakaaga kimya, hatureact. Ndio maana mpaka leo tunaonekana sisi ni wajinga, ni wapole, tunapenda amani. Hata kitu cha kutuumiza sisi tulikuwepo tunakaa kimya. Toka enzi za wazazi wetu walikuwepo hawaongei kama sisi sasa hivi tunavyoongea. Unafikiri matamko kama huyu nani alisema kwamba matamko yalishatoka kuanzia zamani? Umesikia hiyo kauli aliyoisema kwamba matamko yalishatoka kutoka zamani, tena ni ya hatari kuliko haya matamko. Kwa sababu gani wao hawakuwa wanaongea eh? Na sisi kwa nini tunaongea? Kwa hiyo hata kama wakitamka kitu chochote kutuhusu sisi Watanganyika, lazima tutapita nao, hatutawaacha kitu chochote, na tunawaambia iwe mwanzo na mwisho. Hayo matamko mliotamka kuhusu Watanganyika ndo iwe mwisho wenu, otherwise tutaenda mbele.
Sabri wametamka tena, yaani baada ya yule kasimama mwingine kasema hivi
Wakitamka tena tutawavaa, hatutawaogopa, na Sabasaba itabaki pale pale.
Sabri, baada ya yule kuja kukanusha, kasimama mwingine ameshakula urojo na kwambia pilipili imemwingia mpaka kwenye makalio bungeni huko huko, kasimama tena kusema kwamba makaaba yote, yani madanguro yaliyoko Zanzibar ni Watanganyika. Kwa hiyo waanze kampeni ya kuwafukuza, kuwarudisha. Kwa maana hiyo sisi ni makaaba. Ukahaba umeanzia wapi? Samia katokea wapi? Ufiraji umeanzia wapi? Usagaji umeanzia wapi? Au Zanzibar na Waarabu si lao ni moja?
Jamani,
Ufiraji na wenyewe na Waarabu wana tofauti gani?
kweli
Kwa nini kila kitu watupie mizoga tu Watanganyika, Watanganyika?
narudi
Makahaba walioko Zanzibar ni Watanganyika, warudishwe kwa kuma ni na zenu wa Zanzibar.
narudi.
Tulieni tukomboe nchi yetu.
Makahaba wa Zanzibar wa Kizanzibari wamejazana da.
Umesikia?
Tulieni tukomboe nchi yetu.
Da, kuna makahaba wa Kizanzibari kibao, makahaba wa
Umesikia jamani?
Mtaiona bahari fupi ile,
Umesikia?
Kizanzibari hao.
Watanganyika sisi sio makahaba.
mtaona bahari fupi.
Tena wanajiuza
Mtaona
Watanganyika sisi sio
pale Kariakoo,
bahari fupi.
makahaba.
wamejazana pale Kariakoo balaa.
Makahaba ni wao.
Ukienda usiku balaa ya Kizanzibari wako Kariakoo pale usiku,
Makahaba ni wao na wafiraji ni wao na
Kariakoo
Juzi
wanaofirwa ni wao.
kumejaa makahaba wa
Watanganyika sio
Hata Dar es Salaam
Kizanzibari
Samia.
mamake.
anafirwa na ananyonywa
kumamina.
Samia si ndo
Yaani
kisiri.
ameleta usagaji Tanganyika?
Msenge.
Kariakoo ndio sehemu kubwa. Ukitaka makahaba wa Kizanzibari na hapa Chobingo hiyo.
Guys, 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 watu 245 tunaomba mtaptapu screen, tunaomba mtaptapu screen hiyo live isigande, taptapu screen hapo, afu mfollow akaunti za wanaharakati, maana tumeibiwa akaunti zetu na malaya wenu hiyo Samia.
Kariakoo kuna makahaba wa Kizanzibari chungu nzima. Mbona haambiwi? Kweli nyani haoni kundu lake, anaona kundu la mwenzake tu kumaanina.
Tunaomba mtaptapu
Watulie,
Hivi miaka
screen hapo, taptapu
tukomboe nchi yetu,
hii ukahaba
Leo
screen naomba
una
hii
ipande.
tutoe mavuzi pale, watulie.
kabila. Miaka hii ukahaba kila kabila ni mtu tu na maamuzi yake. Miaka hii sio ile miaka zamani kabila fulani eti ndo malaya.
Eti kampeni ya Zanzibar ianzishwe, hawa makahaba wageni warudishwe, ni wageni hao sio wazaliwa, ni wageni warudishwe makwao.
Hapana. Sasa hivi ukahaba ni tabia ya mtu. Waanze na makahaba zao waliowajaza pale nini Kariakoo.
Hakuna mayo zenu. Nyie hamna mikundu.
Waanze na makahaba wao wa Kizanzibari waliojazana Kariakoo pale wauza uchi.
Ngoja tuwaulize nyie wa Zanzibar hamna mikundu?
Tena walivyokosa haya wanauza uchi huko, wamevaa mavazi yake ya kujistiri, wana mibaibu yao makumamake, wala mnatuharibia dini nyi mbwa.
Tena mabaibu ya Kiislamu ya kwenda kusalia ndo wanafanyia ukahaba na kujidai wameshika dini sana.
Ndo anatufanyia ukahaba, laana ya kidesign gani?
Salama aleikum. Samaleku nyoko, usiku wa shetani wa
Kwanza ndo wanaongoza kwa
Unavyoona
mtaa.
kufirana na yani, kwanzieni wao wanaongozana kwa kufirana, wanawake, wanaume, yani wote huko Zanzibar wanaongozana kwa kufirana.
shungi kubwa, mashehe bazazi chini pako wazi,
Yaani
Sasa watatuambia
hao
Wewe mwanangu,
nini?
mchana wanajiita
kweli umeongea
mashehe bazazi chini
salamu aleikum,
Watatuambia
pako
point, ndugu
usiku
wazi,
nini?
wanafunua machupi.
wangu, umeongea point sana.
Watatuambia nini?
Kujifanya Waislamu sana.
Wazanzibari wengi wanatoa lini?
So wanawake so wanaume wanaongozana kwa kufirana huko.
kutuharibia tu dini tu.
Waafu wanakuambia ukubara wabara wasije Zanzibar, wakija Zanzibar wanavaa kiuchiuchi, wanaonesha mapaja, wanachukulia wanaume zetu. Akumanina nye mabaibui mchana usiku makahaba.
Wanaume zao ndo wanaongoza kwa ukahaba, wanaume zao ndo wanaongoza kwa
Ukahaba tu umewajaa.
baibui mchana usiku kahaba, tena sio kahaba wa kuuza kuma,
ukahaba.
Usiku mchana salamu aleikum, usiku dada
wao wanauza mikundu haswa.
Na kama hawaamini tuanze kuwa tunawapiga picha hapo Kariakoo kumamake,
poa, mchana aleikum salamu,
Tena
tunaposti
alafu usiku
sasa
tuwa tunawapiga picha
dada poa.
ukahaba wa Zanzibar kwa kutoa mikundu, eti anataka akiolewa kutwe na bikra, unamkuta bikra mbele lakini nyuma chakali.
wanavyouza nyapu hapo Kariakoo, tuwaposti kumamake.
He, kunachuruzika
Mkundu
Ndiyo
kundu ushaoza kumamake, eti wanajifanya
ushaondoka zamani, unapiga chafya. Kundu linapiga chafya.
utakuta Saudi Arabia, sikiliza, Sikiliza, mwanamke wa Kizanzibari mbele mzuri, ila nyuma sasa mkundu mwekundu
wanajikuta wajanja wenyewe.
Kashachafuka, anatokota, mavi yanamshuka.
kama wa nanili wa sokwe zile. Mikundu yenu yote miekundu, msituchoshe kutuambia sisi eti ni makahaba. Hata kama tukiwa makahaba,
We
Jirekebisheni na
sisi tunauza
Sabdi,
maneno nyie mbwa wa
kuma, nyinyi mnauza
Sabdi, ndio
Kizanzibari.
mikundu wasenge.
maana ngoja nikuambie Sabdi, hao hujui ni kwa nini wakivaga mababu kila siku wanajipulizia maudi, kila siku kuzivusha udi, mikundu inatoa harufu.
Wananuka mavi.
Mikundu inatoa usaa, mikundu yao inatoa usaa.
Ndio maana mavi yananuka kila siku na udi wao.
Yaani kumamake
Kila siku
Mikundu yao
Wazanzibari, huu mtumbwi
wamekazana kujipulizia udi.
wallahi, tena mikundu yao ni
waliokanyaga ni mtumbwi wa vibwengo
Eti sie
miekundu kama
kumara
twapenda udi,
mikundu
mamake, mtu
twapenda
ya
tutakula nao sahani
manukato.
ngedere.
moja.
Manukato wapi?
Mnajua ile
Mikundu
Yaani
mikundu ya
inakonga moshi
tutakula nao sahani moja kumamake.
ngedere ile?
Yaani tutakula nao sahani moja.
mikundu inatoa
Yaani mtumbwi
Mikundu yao ni
funza, mnatoka
walioupanda kumara mamao, wajiandae kushuka.
miekundu kama mikundu ya ngedere. Wale ngedere wenye mikundu miekundu ndo mikundu ya Wazanzibari.
Wanafilana kishenzi,
Bora sisi makahaba tunauza kuma, nyinyi mnauza mikundu. Ndio maana kutwa mnajifunika mabaibui na mnavaa
Mwambie mwanamke wa Kizanzibari apige chafya
wanajifunika mabaibui wa
mapepa kuziba
kama hujasikia amejampa
kuficha mavi,
mikundu yenu.
kumamake.
wanaficha mavi yanawashuka,
Mwambie apige chafya usikie kama hajajampa
Ndio.
mafunza yanatoka mkunduni
Alafu leo atoke msenge
kumamake.
kwao.
mmoja, anatokea msenge mmoja anasema eti Watanganyika
sio mpaka wanawake, mpaka wanaume wao
DJ nipe nguvu za kike.
makahaba.
Kuna mbwa chini zinapitapita kisengesenge hapo, mikuma yao ina mikundu yao ishaoza, wanapitisha usenge.
linda wale.
Nipe nguvu
Nishawashughulikia
Sisi
za kike.
virusi
makahaba
Yaani unasikia
wachafu, wana mikuma yao inakaa
nawapa ujumbe,
Saudia, waambie kwamba wapige
pale.
nampa ujumbe huyo kiongozi aliosema kwamba Watanganyika sisi makahaba.
chafya, wapige chafya uone kama huko chini hapatoi pumzi.
Nampa ujumbe, sisi makahaba tunauza kuma, sawa. Nyinyi makahaba mnauza mikundu, mikundu yenu ni
Aya, huyo 15 mwenye kindege karibu.
Kwanza kumamake nyinyi nyote wasenge, nyote makahaba, nyinyi
miekundu kama mikundu ya nyani. Msituchoshe wasenge
Msenge mama yako mzazi
Wewe
wakubwa.
aloenda
kumamayo
sana.
kufilana na baba
wakahaba nyinyi mbwa
Mamako
yake, kuma la
Mademu wa
msenge,
nyewe, mmevaa
mamako
babako
bongo nyote
mabaibui,
msenge.
mnatombwa. Mimi
msenge, wote ni wasenge.
mnajifichia ndani ya
Msenge baba
Yaani
nishakutombeni kama
yako
kama
mabaibui na
wanawake 1000
hapo ni msenge,
kujipulizia udi,
alofilana na baba yake
kumamake
huko Bongo
wakaja
Wazanzibari
badala
huku mikundu yenu
wakakufila na wewe.
wasenge, kumara mamako
inatokota,
mpira
unatombwa uogi
usiku mikundu yenu
unaongea
Msenge baba
inanuka
msenge wewe.
yako
hiyo mpira
mavi.
na babu
Kula mmako wewe
sana.
yako alotoka
Alafu na
na ukoo wako
kufilana
huyo jamaa
mzima
Njoo
Watanganyika wakaja
na
kumara mamako
mna video zake
kukufila wewe.
Sasa
hapa tukuone
sana
subiria
Huyo
kumara
mpira.
tukomboe nchi mbwa
mamako wewe,
Nyie
anafilwa na babu yake,
nyie,
tukusikilize.
mnaongea nini machoko
huyo
mtatembea juu ya bahari,
nyinyi?
anafilwa na baba
Hakuna cha
mtatembea juu
yake.
kusema nyinyi
ya maji
Hilo
wasenge.
machoko nyie.
limefilwa na babake mzazi choko hilo, kuma la
Wabongo makuma,
Angalia
Choko mmoja, choko
mamako.
sauti yake, hebu kaza
mmoja unaongea
kumamake
Tokea
sauti
nini?
nyumba mnazokaa wote
udogoni,
kiume, kaza
Mama
mnafiwa tokea
nguvu hizo,
mzazi pia anakuchezea
udogoni, nyinyi
amekuleleni nyote
mkundu
msituchoshe.
makuma,
msenge we.
kaza sauti we mtoto wa kiume, kaza
kumamake makuma makuma makuma.
Ah,
Kuma la mamako
sauti,
hebu piga chafya
umefilwa na
kaza sauti mbwa
tusikie, piga
Hakuna wewe
baba yako
chafya
wewe.
mzazi.
mkundu, wewe
tusikie, piga chafya tusikie kama
Huyo baba
Utakazaje kwanza
hujajampa hapo kumara
yako na babu yako
sauti wakati
mamako.
DJ
Piga chafya.
mavi nyuma yanadondoka
shoga yoyote akipanda
wakakuchezea
mbwa wewe, ndio maana
hapa
ndio maana kujawahi
unaongea kujilegea
mshushe.
kukufila, huna
legea.
Piga chafya
Shoga yoyote, hatutaki
kahaba.
tusikie kuma
mashoga.
Kwanza wewe umeoza mkundu, afu uko nyuma unuka
wewe, piga chafya.
wewe
Piga chafya.
dagaa.
Wazanzibari
mwenyewe umefilwa na baba
Umeoza mkundu
wote mashoga
yako mzazi mpaka
nyuma unanuka
kumara mama yenu. Piga
mkundu umeoza kuma la
dagaa.
chafya tusikie kama
Sisha
mamako.
hujajampa hapo wewe kuma
kutoka kwa sababu
We
wewe.
unajua
Kaza
mwenyewe mkundu wako
Sauti
sauti, sisi
umeoza tangu
imekulegea kama vile umetiwa kidole
tunataka vidume hapa, hatutaki
ukiwa mzazi.
cha mkundu kuma wewe.
wanawake. Msenge malaya mbwa we.
Kuma la mama yako kila unavyopumua, kuma la mama yako kila unavyohema, kuma la mama yako kila unavyokula, kuma la mama yako kila unavyotoka na
Sauti imekulegea kama vile umetiwa kidole cha mkundu wewe kuma.
Na
Aambiwe apige chafya.
unavyokula,
Yaani
kuma la mama yake na
kuma la mamako.
shida ni kwamba aambiwe apige chafya hapo tuone huko chini kama au ana nyege za kuwashwa nini huyu kuma.
makaburi ya ukoo wake mzima na waliokufa wote, makuma mama zao, mpaka waliokufa wote tunawafufua tena, bibi zako na babu zako, kuma la mama zao.
Eh? Kuma la mamake, kuma la mamake kila anapokanyaga.
Na ole wenu kukomboe nchi yetu kumamayo, mtabeba mikundu yenu mkononi, mtaona bahari, mtaona nchi bahari kavu hiyo.
Kuma la mamake. Ukoo mzima umejaa mashoga, ukoo mzima umejaa mashoga kumara mamake.
Mwanaume gani anaongea kama mwanamke? Kaza sauti
Haezi kukaza
Si ndo hapo sasa.
hapa, kuna wanaume, hakuna
sauti, matako yako yameachia,
Apige,
wanawake.
akakaze sauti huku nyuma mavi
angepiga chafya msikie, angepiga
Msenge wewe.
yanatoka.
chafya.
Akaze sauti, mavi yamshuke.
Anaongea kama vile kameza bolo la mbwa kumamaye.
Kumara mamake.
Mbona bolo la mbwa
Kazi yao kunyonya, ndio maana hayana sauti.
Yaani ameongea kama vile ana kitusi cha mbwa mdomoni.
Kazi yao kunyonya miboro ya wenzao, ndio maana.
mavuzi yamejaa mdomoni, mavuzi yamejaa mdomoni. Anawezaje kuongea akakaza sauti, mavi yamtoke nyuma?
Yaani vita kumara mamake, vita Wazanzibari walioivagaa kumara mamao wajiandae, tutawafanyia ishu kama ya South Africa kumamake.
Yaani kuma mazao kila wanapopiga punyeto kumamake.
Yaani tutawafanyia ishu kama ya South Africa kumara mamao, wajiandae.
Eti makahaba walioko Zanzibar huku ni wageni huko, inabidi warudishe kuma mayo makahaba. Nyie mumuoni kahaba lenu tunalitoa huku, amulioni lidamkulo lenu limetulia, watoto tunalitoa.
Wajiandae, tunawaletea ishu kama ya Zanzibari kumamae, tutawaletea ishu kama ya Zanzibar, watake wasitake kumamae.
Eti huyu hapo chini anasema msinishushe basi. Kaza sauti ukipanda hapa kama mwanaume.
Kaza sauti, unalegeza sauti, unaogopa mavi yatashuka mbwa wewe.
Ukaze sauti, usije hapo ukiongea
Kuma la mama, kaza
Na sio
sauti
Kaza
sauti, kaza
sauti akaze
ya
sauti
sauti.
kike hapa.
mpaka mkundu wake, maana alivyoongea
njoo.
Kaza sauti ukipanda
Mavuzi
namsikia mkundu
hapa.
yamenasa kwenye meno, anashindwa kuongea.
unajamba.
Matako ya mama yake, matako ya mama yake ambayo hayana mavuzi kuma yeye.
Alivyokuwa anaongea nilikuwa namsikia mkundu wake unajamba jamba, unatoa mavi kumamake.
Si bora ukajamba, mkundu unapiga chafya, mkundu unapiga indicator.
Unaongea mtoto wa kiume mkundu unatoa mavi. Kaza Mtoke kwetu, mnatuchelewesha,
mkundu.
Kwanza kumamake sisi hatutaki muungano.
maana si wenyewe hatuwataki.
Yaani hao makuma wajue kwamba sisi hatuhitaji muungano.
Mmejazana jazana pale Kigamboni, mnaona kaa Zanzibar ile manina nyinyi.
Huo muungano sisi unatusaidia nini? Kumara mama wao Wasenge. Huo muungano wao sisi unatusaidia nini? Kila siku
Saba saba tunatoka, saba saba oe, saba
kampeni inayoanza kumamake ni
Na ole wako, tutakuwa na
saba oe.
ondoa Wazanzibari
mizinga mioto kumamayo,
Promote na
bara, kumara mamake.
tukutana na mzinga
Ondoa
nasemaje
tunasubiria
Wazanzibari wote
Chuga,
mkundu.
mashoga bara, warudi huko huko kumamake, waende kuuzia kuma huko kwao.
77 ipo pale pale, na hawa wasenge wa Kizanzibari wakitoka na matamko yao ya ovyo ovyo
Jamani, tutap
Bimsumi mama wewe
tutapita nao.
jamani, tutap
Samia Suluhu Hassan,
77 iko pale pale.
sorry, jamani wapendwa, tutap tap.
Samia Suluhu, Samia Suluhu Hassan, mpango wako uliopanga wa kuwaweka Wazanzibari wakawa tutukane, kumama zenu tunakula na nyinyi sahani moja, tunawatukana na hamtutoi kwenye focus kumama zenu.
Samahani Saudia, samahani jamani, tukumbushane. Saudia, tukumbushane. Saudia,
Saba saba tunatoka
tutap tap jamani.
77 tunatoka tena, tunaanza tarehe 6, tunaanza
tena, tunatoka kama tunakuja kama maninja, na
Guys, hawa
tarehe 6 kwenda kupiga nyomi
tunaanza tarehe 6, tarehe 6
watu hapa juu ni wengi sana.
mahakamani kwa Lissu.
mkesha
Mamodereta, hawa watu hapa juu ni wengi sana. Wataptapu screen, taptapuni screen.
Wapendwa, naombeni tutap tap,
Hii sio live ya umbea
77, sikilizeni
sasa hivi muda mrefu
kumamae, hii sio live ya umbea.
niwaambie, 77 tunatoka, tunaanza tarehe 6, tunaanza tarehe 6 kwenda kupiga nyomi pale mahakamani kwa Lissu
Yaani kama wewe ni Mzanzibari na uko hapa kuma la mama yako, hii live sio ya umbea. Kama umeshindwa kutaptapu, kataptapu kwenye kuma huko kuma mae.
Tarehe 7 tunatoka, hatutoki.
kuamkia tarehe 7.
Tarehe 7 tunatoka wote, hatutoki.
tunatoka.
Tunatoka,
Wacha wajae,
Tunatoka,
tunatoka tarehe
maana ndo salamu
tunatoka,
7
nawasikia
tunatoka.
na mtu yeyote
Tupigia kelele kumamayo.
Kumama, tunatoka.
na mtu yeyote akija kwenye hii live ajue kabisa tarehe 7 tunatoka, tunatoka kwa pamoja kwa ajili ya Tanganyika yetu hiyo ambayo wanasema kwamba Tanganyika ilishafukiwa.
na wawapeleke, alafu kitu kimoja wanavyonichekesha
Comment section, kama mnatoka tarehe
Tunaenda kuifufua Tanganyika yetu.
Kumamake hapa chini pigeni comment
7, naomba makopa, makopa, makopa ya tarehe
Amkoba
tunatoka. Yaani hapa chini nataka kuona comment za kwamba
7.
Tunatoka tarehe 7 kwa wingi,
tunatoka.
wanavyonichekesha sasa,
Hosti, tunaomba vinanda,
tunaanza tarehe 6,
Makopa, tuma
hosti tunaomba vinanda
wanatusaidia
makopa.
kumamake, hosti tunaomba vinanda.
kutangaza maandamano. Ujue nimemsikia eti mmoja eti wanasema wanapanga tena tarehe 7 wanatoka tarehe 7 wanasema, yani tuna enjoy jinsi mnavyotangaziana huko, tangazie nini vizuri hivyo hivyo.
Tarehe 7 kama wewe utatoka, tuma makopa, makopa, makopa ya tarehe 7, makopa ya tarehe 7.
Limoja
Ah,
Tarehe 7
nimesahau
sisi huko kwetu ni furaha tu.
jamani, makopa, makopa, makopa ya tarehe 7 jamani, makopa tarehe 7, tap tap kama tarehe 7 tunatoka.
Yaani sisi wakitangaza sisi huko kwetu tunacheka tu, kuma bwana zidi kutupromote.
Tap tap kama makopa, makopa, makopa kwa wingi ya tarehe 7.
Tap tap.
Tuwaonyeshe
Ah, kumamake Wazanzibari,
tunaanza tarehe 6,
Kabla ya 7/7 tukutane tarehe 6 kwa Tundu Lissu pale mahakamani Kisutu, tunajaa na hapo tunajaa pia.
kaka Nuru, Wazanzibari wote ni makuma. Yaani Wazanzibari wote ni makuma. Sio umesema sisi huku tunauza kuma. Na Wazanzibari wote ni makuma, tena kuma la mama yao.
Tarehe 6 tukutane Kisutu kwa ajili ya Tundu Lissu. 7/7 tunakuja, tarehe 6 tupo, yani kote kote sisi tupo, vyovyote mnavyotaka sisi tumejaa. Tarehe 6 kwa kwenye kesi ya Tundu Lissu tupo mahakamani Kisutu, tutajaa na 7/7 tupo. Habari ndio hiyo muipate.
Yaani sasa hivi Wazanzibari jamani, Tanganyika.
Haya, tarehe 7 kama natoka, tuma makopa.
Tarehe 7, tarehe 6 tunaanza Kisutu kwa Lissu. Twendeni tukapige nyomi la kutosha.
Tunaanza tarehe 6, tunaenda tarehe 7 na tutaendelea, tutaendelea.
Twendeni tarehe 6 tukapige nyomi la kutosha. Na ukitoka
Hayana mwisho.
ndani, make sure haurudi ndani mpaka tupate nchi yetu,
Kumamake.
na hatutoki kinyonge, hatutoki kinyonge bila kusahau.
mpaka tupate Tanganyika, tupate Tanganyika ambayo wanasema kwamba wameifukia. Wanayetunyanyasa kila siku wanasema Tanganyika imefukiwa, hakuna nchi inaitwa Tanganyika. Na ndio maana leo hii wanajitokeza hao wanaojiita kwamba ni Wazanzibari, wana nchi yao, hawakuzika uzalendo wao. Twendeni tukafukue na watukome, hatutaki tena kunyanyaswa, hatutaki kila mtu tuwe kama jalala, kila kitu kutupiwa
Wewe unasema tokeni mkafile, tukitoka tunaanza kukufila
Sawa kumara
sisi.
wewe,
mamako, ngoja tutoke tukafilo
Hatutaki kuwa jalala,
tukitoka tunaanza
kumamako, afu tutaanza kuanza na
kila siku sisi
kukufila wewe.
wewe kuma, wewe shoga mmoja, wewe malaya.
tunatupiwa uchafu. Tunatoka tarehe 6 na tunamaliza na tarehe 7.
Tutaanza na wewe, tutaanza na wewe.
Wana maduka. Hebu just imagine, huku wanaishi vizuri, hawabaguliwi, hawatemei mate kama kule kwao. Alafu bado tunakuja sasa hivi watu wanakuna wajinga, mabumunda yanajitokeza yanaanza kuropoka kwamba tuna uhuru, kwamba sijui Tanzania ni moja, sijui muungano uvunjike, hatutaki muungano uvunjike, mara muungano sijui nini, upuuzi, utumbo kabisa. Alafu unajua na kitu ambacho kinachonishangaza hawa wajinga hawa Wazanzibari, nakaa najiuliza kwa nini kipindi hichi cha miaka hivi karibuni wamekaa kimya, zile kelele zao za zamani kwamba hatutaki muungano, hatutaki muungano, walikuwa wanazipiga kipindi hicho. Kwa nini sasa hivi wameamua kunyamaza? Yaani wamenyamaza na wamerelax, alafu wao ndo wanakuwa kipaumbele kabisa cha kuendelea sasa hivi kutupinga sisi na kung'ang'ania huu muungano.
Si wanajiona wanamiliki Tanzania nzima.
Na kinachonishangaza wanang'ang'ania muungano, just imagine wanang'ang'ania muungano, lakini kwa wakati huo huo hawataki Watanganyika kule kwao Zanzibar.
Bado wanawabagua. Sasa sisi tunajiuliza huu muungano unaong'ang'ania na wakati uhuru wa Tanganyika kuishi kule kwao Zanzibar hawataki. Ni shida, yani wanachotaka wao nini sasa? Mnaung'ang'ania muungano, lakini Watanganyika ambao mnang'ang'ania bado muendelee kuungana nao huko kwenu mnawabagua, hamwapi uhuru. Viongozi wenu ndio hao kila siku, viongozi wao kila siku akiingia bungeni. Mimi hata yani bwana, mimi naambia naweza nikasema Tanganyika hatuna, yani hatuna viongozi, hatuna watu, yani hatuna watu wanaojielewa, watu wanaangalia matumbo yao. Hebu just imagine wale viongozi wa Zanzibar kwenye ile bunge lao, kila siku mijadala yao ni hatutoi huduma kwa Watanganyika, sijui Watanganyika waachie ajira, vijana wa Zanzibari wachukue hizo nafasi, yani ubaguzi wa kutosha, ubaguzi wa kutosha. Lakini sisi wakati huo huo wabunge wetu wapiga makofi, sijui hata ni wabunge nini, naweza nikasema ni mashetani tu yamejiweka pale, machawa yote. Yaani ile bunge wamejikusanya machawa, wamechukua machawa wamejaza mule, wanajaza matumbo yao tu, wanaanza kujiita kwamba bunge, bunge gani la kisenge lile? Wao waangalia hata wachukulie mfano hao nani wa Tanganyika, wao wachukulie hata mfano wale wabunge wa nani wa Zanzibar kule bungeni kwao, kila siku wanavyopiga kelele. Wanavyopiga kelele nani kuwakataa wa nani, kuwakataa wa Tanganyika, kuwafukuza Watanganyika kule.
Alafu kitu ambacho hamjui, yani Zanzibar enzi hizo kabla huyu mama kumanyoko zake hajaingia madarakani kwa kujiiba, kwa kuua watu, kulikuwa barabara ni mbovu.
Yaani
Mimi nimekaa fucking years Zanzibar, naijua vizuri up and down. Kulikuwa hamna barabara. Wanakuwa na ufahari kwamba tuna mahoteli mazuri, tuna wageni, lakini mbona walishindwa kujenga hizo barabara? Hawana hela hata wakitegemea hizo hoteli, sijui bahari, sijui bandari, hawana hela hizo hela hazitoshi kuendesha ile nchi, hata ile iko kisiwa hazitoshi, na ndio maana hata barabara tu hawakuwa nazo. Baada ya huyu kumanyoko zake Samia kuingia madarakani ndio wakajenga barabara. Sasa hivi hadi mitaa ya kuingia kwenda gengeni kuna barabara sasa hivi Zanzibar. Kwa sababu gani? Wanaiba hela huku bara, wanaiba hela kwenye madini, wanaiba hela kwenye mbolea za nani huku, wanaiba yani kila sekta wao ni wizara ya afya bora huku Ulaya walivyokata hizo hela zao, kwa sababu hela zote zilikuwa zinaendea huko. Sasa hivi wanataka wanajadili Zanzibar iwe kama Dubai. Mna habari hiyo? Zanzibar sasa hivi inataka iwe kama Dubai. Hizo hela wanatoa wapi? Yaani Sabasaba watatueleza kumanyoko zao, watatueleza. He. Mimi tarehe 10 hata kama nitachelewa, lakini nipo hapo kumanyoko zao hao.
Wawe Zanzibar wawe kama Tanganyika wana uwezo huo bwana. Kwa hivi viherehera ambavyo wanaviiba hivyo huko Tanganyika ndo wakajenge nani? Ndo wakajenge Zanzibar.
Unajua nchi imeoza. Nchi imeoza, kanchi kao ni kadogo sana. Kama wakichukua mihela yetu yote huku wakaenda kuwekeza kule, inaweza ikawa kama Dubai kweli. Wewe hebu fikiria wanavyozoa mihela huku, madini yote, hela za madini zote zinakimbilia kule. Hela za mbuga za wanyama, vivutio vyote, sijui Kilimanjaro nini, yote inakimbilia kule. Ndio maana wanaendelea kwa kasi.
Watu watakuja kuumbuka vibaya hawa. Watakuja kuumbuka vibaya sana sana. Lomba yao itakuja kuwatokea puani, kwa sababu sisi tuna vitu ambavyo vitatufanya tukisema tuchukue mkopo tukalipa vizuri kulingana na madini yetu ambayo tuko nayo.
Yaani tena
Ni tunakosa tu viongozi, tunakosa tu viongozi. We Tanzanite paka imekuja kutambulishwa na Magufuli, eh? Uone maviongozi walivyokuwa washenzi, wanaiuza maviongozi Tanzanite yetu wanaiuza juu kwa juu, wanakula hela huko Tanzanite. Sisi tunajua labda inajulikana Tanzanite dunia nzima inatoka Tanzania, kumbe haijulikani hivyo. Magufuli ndo amekuja kuitambulisha ulimwengu mzima, watu wanajua kwamba oh, kumbe Tanzanite inatokea Tanzania. Sisi tuna viongozi wabovu, lakini sisi tuna mali nyingi sana
Watu walikuwa wanajua ina Tanzanite inatoka India na Kenya.
na Kenya. Ngoja angalia tu jina lenyewe Tanza. Ha? Tanzanite. Kwa nini zingeitwa Tanza Kenya huko? Host mpandishe Sunshine, nadhani yuko sijui private.
Sunshine, hata sikuoni.
Okay, naomba na mimi kwenye kuhusu muungano hapa nataka mimi nigusie kitu. Yaani hawa Wazanzibari sijui watu ni watu wa design gani. Sijui wanalishwaga nini. Mimi bahati nzuri nimebahatika kusoma nao chuoni. Yaani watu fulani ambao wanajichukulia wenyewe sijui ni watu wa design. Yaani sijui wanajiona kama wao ni makeki sana. Unajua sisi tulikuwa tunawadharau kitu. Tunaona mafala tu hawa.
Wewe ngoja. We Halima wewe, we kuma la mamako kila unavoema, kuma la mamako kila unavopumua, kuma la mamako kila unavotumbana, kuma la mamako kila unavokufila, kuma la mamako kila unavokula, unavoingiza kijiko mdomoni, kuma la mamako.
Wanajiona wao ni makeki.
Na tunatoka na kutufanya huna kuma mamako wewe. Nenda kaoshe mkundu wako uliojaa mavi huo, ndio uje kutuambia sisi hapa mkitoka utanionyesha. Utanionyesha nini? Makende au kisimi? Kwanza sisi tuna ugeni wa makende na kisimi wewe, kuma la mamako. Mbwa mkubwa, kafilwe na babako mzazi huko kama umekosa kazi ya kufanya mamayo.
Safi sana Saudia.
Leo na hasira leo.
Safi sana.
Sana.
Aende
Watie adabu hivyo hivyo. Tia adabu hivyo hivyo.
akasagane na Samia wake huyo. Pumbavu zake.
Yaani bwana wale jamaa wale Zanzibari kuna namna fulani wanajiona kama wao ni makeki. Eti kule chuoni wamekuja kwanza wameshindwa kusomea huko Zanzibar, wamekuja kwenye vyuo vyetu vya Tanzania hapa. Alafu bado wamefika kwenye vyuo vyetu eti wanajiweka vimakundi makundi vyao, watu wanaongozana wao kama wao, wanajiona kama wao sijui ni watu gani, design gani ya watu hivi. Na unajua wanaringa wanajisikia sikia. Hata kuchangamana na Watanganyika hawataki. Eti wanajitenga wao kama wao.
Wanajikuta Waarabu. Watu weusi watu wenyewe weusi mpaka mkunduni.
Wanajiona kama wanajikuta makeki. Kwa hiyo hawa jamaa kama hawataki muungano na sisi hatutaki vile vile, wasije wakafikiri tunanufaika chochote na muungano wao, hatunufaiki chochote. Yaani huu muungano unanufaisha viongozi tu.
Alafu sasa shida ni wabinafsi, ni wabinafsi, wana roho mbaya.
Yaani viongozi hawa wana lengo la kula huku na huku. Kama ushafuatilia vizuri hawa viongozi ambao wanang'ang'ania muungano hawa wanataka wale huku na huku. Nje na hapo, mwananchi wa kawaida muungano unamsaidia nini? Katika moja ya sababu ambazo walikuwa wanazitumia zamani kwamba muungano ni muhimu kwa sababu za kiusalama. Haya, mnasema muungano ni muhimu kwa sababu za kiusalama. Sasa hivi mmeuza bandari, mmempa Mwarabu. Usalama gani ambao mnauzungumzia? Kama nyinyi mlikuwa mnajali usalama sana wa hii nchi, mngeuza bandari kwa Mwarabu? Walikuwa wanasema eti tukivunja muungano maadui zetu wanaweza wakatoa pale Zanzibar wakaja wakatushambulia sisi. Mbona mmeuza bandari? Hao maadui, kwa mfano kama wewe Mwarabu ambaye mmemuuzia bandari huyo. Kuna nadhani ni Slaa, kati ya Slaa au mwanasiasa mmoja maarufu sana alitoa pointi moja akasemaje? Hiyo bandari ambayo ameiuza, bandari ambayo ameiuza hiyo, imekuja kutokea siku Tanzania na Morocco wana vita. Tanzania na Morocco wana vita hapo kwenye vita. Alafu Morocco nao DP World ni marafiki. Hivi uhisi kama Morocco anaweza kaongea na DP World akapeleka meli zake za kivita pale akazitoa pale bandarini akaanza kushambulia nchi yetu? Kwa tupo uchi. Yaani nchi ipo uchi sasa hivi. Kwa hiyo ile point ya kwamba eti muungano tunaotaka muungano kwa sababu za kiusalama hakuna. Washaiua hiyo point. Hakuna usalama wote. Kwa sasa hivi muungano hauna maana. Labda waje na hoja nyingine.
Hawana hoja. Muungano ufe na
Muungano mimi nachojuaga
Yaani muungano
UVCCM hatutaki.
sasa muungano.
ufe, yaani muungano hatutaki. Tukishakomboa nchi yetu tarehe 7, tukishachukua nchi yetu, muungano hatutaki, wabaki kwao na sisi tubaki na kwetu. Yaani wabaki kwao na sisi tubaki kwetu. Ni wabinafsi. Hata ukienda kwao, umenielewa nani dada Saudia, ukienda kwao kwa mfano umeenda kufanya kazi, hizi kazi za hoteli, wanawabagua. Unajua huyu mbara huyu amekuja kujiuza, hawa bara hawana lolote huko kwao, wamekuja kujiuza.
Ndo zao hizo.
Unajua eh? Sasa tunashangaa, mnasema sisi tumekuja kujiuza eh? Alafu mkija kwetu mnakuja mnajiachia eh? Unajua ni wabinafsi sana hawa Wasenge hawa
Ah, mbwa binafsi.
eh? Ni wabinafsi sana, wana roho mbaya. Oya.
Mimi Sunshine, unaniona mimi hapa, unaniona mimi. Mimi upande ni Mtanganyika, upande ni wa huko Zanzibar. Niliwahi kwenda kulelewa kwenye hao watu. Jamani, walikuwa wananitukania mama yangu mimi. Utafikiria sijui mama yangu amewafanyia nini. Mama yangu hahusiki kitu chochote. Yaani hata ile mtoto umefanya tu kijikosa kidogo. Wabara, mama yangu hata mshambo. Mimi sitokuja kusahau, siwezi kuwapenda Wazanzibar. Hata kama nina damu ya Kizanzibari, kuwapenda hao mbwa, aku mamake siwezi kuwapenda. Siwezi kuwapenda. Sipati picha sasa.
Katika mtaa tulikuwa tunaishi, kuna nyumba moja alikuwa anaishi, hiyo nyumba walipanga watu kutoka bara, walikuwa wanaishi hapo. Jamani, walikuwa na watoto wawili, walikuwa na watoto wadogo wawili. Wale watoto walikuwa hawana amani hata ya kucheza nje. Wakicheza nje, wakianza kuongea tu, unajua ile rafuzi ile, wao kicheko, dharau, kuwasimanga watoto wa watu, mpaka yule mama akawa watoto wake wachezi nje, ana watoto wamekaa ndani. Watoto wakasa na kusoma kwenyewe ilibidi awapeleke shule ya hela ya kulipia, ambao ndo kidogo masimango yamepungua. Hii shule ya za kawaida za serikali, mama yangu, watoto waliteseka. Watoto mimi mwenyewe na mimi kwanza mlikuta mimi baba tangu mdogo, huwezi kuletea usenge. Mimi niliingia na mimi nilikuwa na rafuzi yangu hii mnaoniona ninayoongea hii, nikaingia nayo kule. He, we mbona ongea hivi? Au we mbara? Nikawajibu, kwani mbara sio mtu? Shida ni nini? Ndio nimetokea bara. Kwani sio mtu? Kuongea ndo kitu gani? Kila kinishambulia, tulikuwa tunashambulia kwa siku mpaka tumekunjana shule. Kuna moja kidogo tupigane. Mwalimu bahati nzuri kwa kuna mwalimu ananipenda. Ikabidi iwe sasa kesi kwamba yoyote atakayekuja kumnyanyasa huku kwa sababu ya ongeaji wake hapa kitawaka. Ndio ikawa heshima na adabu, lakini Wazanzibari ubinafsi wao umeanza na ndo kipindi hicho sasa. Uliza, nilikuwa mdogo binti binti tu, haja hata huyo Samuel bibi yao anaosema sijui oh, kwa sababu ya Samia Mzanzibari alikuwa hata hayupo, na ndo unyanyasaji watu bado tunanyanyaswa huko Watanganyika. Watanganyika tumenyanyaswa sana sana, wengine mpaka mama zetu wamekataliwa kuolewa na baba zetu kisa wabara. Familia inamkataa mama yangu kisa mbara, hatumtaki, hatumtaki, sijui ndo hataki ndugu yao leo na mama yangu kisa mbara kumanyoko. Alafu mimi nikawa niwapende wabara hata kama na eti wabara nianze kuwapenda nini au mbwa hao wasenge wa Zanzibar, hata kama nina damu nao kwa mamake siwezi kuwapenda, siwezi kuwapenda. Tukafie mbele huko, wabaki kwao na sisi tubaki kwetu, na watoa tu hao warudishe huko kwao, na watu wetu hataki warudishe, tunataka hata sasa hivi. Na nyinyi simtoke mlokuwa huko Zanzibar. Kwani mnakubali kuwa watumwa? Kwani mnakubali kusimangika? Mnanyanyaswa, mnasimangwa kila siku. Simrudi makwenu, mnang'ania nini?
Na mimi sio nishangaza, yani anasimangwa, yanatukanwa, bado yapo tu ameng'ang'ania.
Yaani kama yanasimama kile yameganda.
Ah, yani mimi ananiboa.
Yaani ni shida.
Shida sio kusimangwa.
Mitanganyika nao sisi sijui tupoje.
Saudia, ujue sasa hivi ajira nyingi zimepelekwa Zanzibar, mahoteli
Kuna Ni
Habari zenu
mengi yako
kweli ndio
ndugu zangu.
Zanzibar.
hicho. Nilikuwa nataka niambia hata kitu
Umeona?
Salama
Kwa vitu vingi,
hicho hicho.
Shesha.
miradi mingi imepelekwa Zanzibar. Tanzania bara huku hamna kitu, umeelewa? Huku kwetu hamna kitu, hamna ajira.
Ajira nyingi ziko Zanzibar.
Kwa wengi wanakimbilia kule.
Kweli.
Umeelewa? Sababu kule washajiwekeza, wanaiba vitu vyetu huku wanapeleka kule.
Mfano mmoja
Huku sasa hivi
Umeona?
Mfano mmoja, sababu moja kubwa ambayo inawapeleka mabinti kule Zanzibar.
hamna mradi wowote zaidi ya kuuza tu.
Ehe, na ndio maana watu wanang'ang'ania kule.
Naomba niwaambie kitu kimoja. Sababu moja kubwa ambayo inawapeleka mabinti Zanzibar kule ni ajira ya hotelini, mahotelini kule. Yaani mabinti wengi kwa sababu mimi nipo Zanzibar, kuna nimeenda kwenye ajira ya hotelini, nipo Zanzibar. Kwa hiyo ajira nyingi zipo kule. Kwa hiyo mabinti sasa hivi wanakimbilia kule, vijana wanakimbilia kule. Sasa wakifika kule ndo masimango, manyanyaso. Yaani acha. Kuna mmoja nilikuwa naongelea rafiki yangu ananiambiaje? Yaani mpaka akitaka huduma inabidi sasa amtumie mtu wa Zanzibar. Ampe hata jelo au buku, bwana kanunulie vitu fulani dukani pale, au kanunulie vitu fulani kwenye, yaani huduma ni mpaka huduma za kawaida hizo wanawabania. Mtu anaweza kabaki kitu fulani hakipo, wakati kipo. Yaani kitu kikiwa adimu tu, ujue Mtanganyika hauuziwi. Labda viwe vingi. Kikiwa adimu labda kinahitajika sana. Ukienda Mtanganyika anakwambia hamna. Ila akija Mzanzibari anauziwa. Alikuwa ananiambia rafiki yangu, nikamwambia sasa ondoka huko. Ondoka kufai, kani ondoka kabisa huko. Kwa hiyo jamani, uhalisia ni kwamba ajira nyingi zimesogezwa kule. Tena sana sana sasa hivi mabinti wengi wanakimbilia kule kwenye ajira za nani?
Na wahakikisha wakiondoka unaondoka na kitu kimoja, eza umechoma chochote ama umemtia bisu mtu yoyote, ndo wanachokitaka kumanina zao wao.
Guys, nimeona kaka Shesha hapa ameomba kuongea, tumpe nafasi naye aongee kidogo Shesha hapa.
Habari za jioni kwanza ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu.
Ni nzuri, ni salama kabisa. Sijui kwako wewe.
Salama Sesha.
Nami ni salama kabisa, niko salama na nashukuru Mungu.
Salama kabisa.
Asanteni kwanza kabisa kwa kuendelea kuagitate kutafuta haki katika Tanganyika. Ni ukweli kwamba huu muungano, wale ambao tulizaliwa nyuma pale nyuma kidogo, tunaelewa matatizo yale yaliyokuwepo, na hasa wakati ambapo pengine ulizaliwa ukamaliza elimu ya msingi ukaenda secondary ukaenda chuo, na hasa tulivyoenda vyuo vikuu tuliweza kuelewa matatizo yaliyopo ya muungano. Lakini unajua haya matatizo yameweza kuwa Yameweza kuwa so loud hiki kipindi, lakini sio ukweli. Matatizo ya muungano yalianza tu wakati muungano wenyewe ulikuwepo, yaani wakati Mwalimu na yule mzee Zanzibar walivyokubaliana, matatizo yalianza tayari, na matatizo yalikuwa so obvious kwa sababu unaona Zanzibar hawakujipa uhuru wao wenyewe, kwa sababu Zanzibar waliokolewa na jamaa anaitwa Okello. Okello alikuwa Mkenya, alikuwa tu askari mpiganaji tu wa kibinafsi, alienda huko akapigana na Waarabu usiku mkucha, kesho yake kukapatikana uhuru na Wazanzibar wakajipatia uhuru. Sasa Mwalimu hofu yake ilikuwa kwamba Waarabu wanaweza wakarudi wakishirikiana na Wareno na watu wengine wabaya, na wakaja wakaweka ngome na wakaangazia kuimaliza Tanganyika. Ndio alifanya muungano uwe wa haraka haraka. Sasa tunaona hizi sababu za muungano zilikuwa ni sababu moja tu peke yake, kwamba Zanzibar, kuprevent Zanzibar wale Waarabu waliotoka, wale Wareno waliokuwa wametawala wasiwahi kurudi, alafu wakaelekeza mitambo yao ya kivita Dar es Salaam. Hilo tu ndio sababu iliyokuwepo, lakini Wazanzibar wenyewe hawakuwa wameridhia huu muungano. Sasa tumekuwa tukiuburuza huu muungano toka tulipoungana mpaka leo, tumekuwa tunaburuza huu muungano. Sasa ndugu zangu, ukweli wa mambo ni kwamba hakuna uhusiano wa muungano dunia hii yote. Ukienda mahali popote duniani, nchi zinaungana, huwa tunasikia zinaungana, zinatengeneza serikali moja, na kama zitatengeneza serikali moja, zitatengeneza serikali tatu, kwa maana kwamba kuna serikali ya hii nchi na serikali ya hii nchi nyingine, alafu sasa serikali inayojumuisha muungano. Na lazima katika katiba kuwe kuna mambo yameelezewa kiundani, kiunagaubaga, yani sheria za katiba zinafafanua muungano unafaa kutritiwa namna gani. Sasa jamani, mimi hili ndio swali huwa nauliza hadi nawauliza wanasheria, nchi gani duniani hizi? Zanzibar ni nchi, maana Zanzibar ina rais, Zanzibar ina bunge, Zanzibar ina mahakama, Zanzibar ina katiba yake. Sijui kama tunajua hivyo kweli jamani. Zanzibar wana katiba yao tofauti na katiba Tanganyika tuko nayo, lakini hii katiba ya Zanzibar hakuna mahali inaonyesha mambo ya Tanganyika, hakuna hata mahali pamoja. In fact unashangaa kuelewa kwamba tuna hii commission ya kukusanya mapato ya kitaifa. Unajua TRA sio same na ile TRA iko kule Zanzibar. Zanzibar nao wanakusanya mapato yao na TRA yetu iko huko, lakini inafanya kazi nyingine tofauti kabisa. Sasa huu muungano huu una shida, huu muungano ni sawasawa na bomu. Imefika wakati lazima wananchi wa hizi nchi zote mbili waukatae, maana hawa viongozi wao hawana shida, maana wananufaika. Juzi huyu Samia amekuwa kule Russia. Alivyokuwa Russia, wale waliomsikiliza, unajua mimi sipendi kumsikiliza Samia, ukweli, wacha tu niseme mbele za Mungu, yani Mungu wa haki anisamehe, sipendi kumsikiliza, hata sio kumsikiliza, hata kumuona, yani huwa nasikia ninataka kutapika. Unaona bana, sikia ni kama nimeona kitu kinatapisha. No? Sasa juzi alikuwa nani Russia, waliomsikiliza mimi nilimsikiliza saa nzima na dakika 47 nilisikiliza hiyo mkutano alikuwa nayo. Unajua Samia amekuwa akiuza nini akiwa Russia? Amekuwa akiwaambia wale viongozi walioko katika hilo kongamano kule Zanzibar. Sikumsikia Samia akitaja Tanzania ama Tanganyika. The entire time huyu mwanamke alikuwa akisema tu kule Zanzibar, sasa tunataka kutengeneza a free port, tunataka kuweka port inayofanana na Dubai, port ambayo ni free, hata wakaionyesha kwa TV hiyo port vile inafanana kwa 3D.
Yeah. Sasa hazungumzi chochote kuhusu nchi hii inaitwa Tanganyika, hazungumzi, lakini tunaloliona analifanya, anaendelea kufanya biashara na rasilimali zetu. Ngorongoro ndio hiyo imeuzwa, imewekwa, imekuwa leased, imeliziwa na nani? Na Waarabu. Waarabu wako pale wanataka kufanya vitu viwili. Cha kwanza wanataka kujenga mahoteli makubwa ya wale wanaitwa masultani, wale matajiri mabilionea. Yaani akitua tu hata Dar es Salaam hatakani kutua, atakuwa akitua huko. Ndege yani wanatengeza hadi airport. Ukitoka Saudi Arabia unaenda rrrr, unashuka Ngorongoro huko moja kwa moja. Wanataka kutengeneza, na huko wanaenda kuincubate wanyama wetu, ku cross over tembo wa wetu hao wanaitwa no rhino, wale wanaitwa nini? Wanaitwa blue rhino, ambao nafikiri species bado imebakia ni blue ama something, lakini rhino ambayo species imebakia iko kwetu tu hapa Tanzania, haiko mahali popote katika bara la Afrika. Ilikuwa Kenya, lakini zile zilizokuwa Kenya moja ilikufa mara ya mwisho, na sasa Kenya walikuwa wamechukua mbegu ya hiyo rhino waliipeleka nafikiri Australia, so ni lazima itapandikizwa na most likely itapandikizwa huku. Sasa wanazalisha hawa wanyama, wakimaliza kuwazalisha wanawasafirisha. Watanzania hawajui, Watanganyika hawajui chui wanazalishwa na kusafirishwa na kuuzwa, sio kusafirishwa tu peke yake. Simba wanazalishwa na kusafirishwa na kuuzwa. Hakuna bunge linajua. Yaani hii serikali inayoongozwa na CCM imefanya dhambi nyingi sana.
Hii serikali inayo.
Ndio maana ninawashukuru tunapo agitate, tunapokataa yanayofanyika katika nchi. Hatufai kuwa tulivyo, taifa letu halifai kuwa lilivyo sasa hivi. Ni kwa sababu tunao viongozi ambao yani hawana roho ya kuongoza nchi. Ndani ya mioyo ya hawa viongozi hawana kabisa sehemu ya Tanganyika, wako pale kwa maslahi yao binafsi. Ndio unaona mikataba inafanywa, Watanganyika hawajui. Watanganyika, madini yetu yanauzwa, Watanganyika hawajui. Juzi wakati Magufuli alikuwa madarakani, tulikuja kugundua Tanzania tuna madini muhimu sana duniani katika teknolojia, yanaitwa neodymium. Neodymium iko Tanganyika. Magufuli aliacha.